Yaani nilikuwa nakusubiria wewe mwenyewe hapa.
Nani?
Yaani naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani kwani kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Mdogo wako tayari yuko mahututi, yani tayari kashakufa kabisa.
We, haiwezekani.
Na hivi ninavyokuambia watu wamejaa nyumbani kwenu. Sio haiwezekani, huo ni kweli kabisa. Mbona unaondoka hivyo?
Kwa nini umenidanganya? Afu unaacha mambo ya kijinga wewe.
Vipi shoga yangu?
Yaani unajua kuna mtu ameniuzi leo?
Nani tena?
Si shemeji yako?
Shemeji tena?
Yaani unajua nilikuwa njiani nikakutana naye akaniambiaje? Mdogo wako amefariki.
Kafariki mdogo wako wewe?
Sasa nimetoka mbio pale. Nimetoka mkuku mpaka nyumbani. Tunamkuta kwa kibarazani anacheza na mwenzake. Yaani ameniuzi leo, si nataka kuniletea mkosi wa design gani asubuhi asubuhi yote.
Kwa hiyo shoga yangu uelewi leo.
Kitu gani?
Watu wajinga. Watu wanaongopewa leo mpaka kieleweke. Na mimba bado. Basi umekuja nakwambia iya mwenzako tena nikajua kuna nini, kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Ah, shoga yangu ndo nafagia fagia hapa, si unajua asubuhi. Haya, poa.
Vipi? Inakuwaje? Vipi? Mbona umebeba mawe afu umepanic sikuelewi? Mdogo wangu vipi James? Tuliza wenge, mbona hivyo? Haya, hata kuongea uongei. Ah. Mimi nimekaa nimekusubiri uonekane. Ah, mimi ngoja niwahi zangu mishe.
Ah, poa, baadaye basi.
Vipi nilo jiwe?
Ah, vipi wewe mawe? Mbona umefula hivyo? Ah, sikukuu ya wajinga.
Yaani sikukuu ya wajinga hapa nyumbani kwangu? Sikukuu ya wajinga unaleta nyumbani kwangu, mimi nakuuliza wewe? Yesu wewe.